You to affect your environments,
Na nilikuwa ninasema ya kwamba ili uathiri mazingira yako,
for you to have dominion in your environs,
ili kwamba ukawe na utawala katika mazingira yako,
you must become a worshiper.
ni sharti ufanyike mtu mwenye kuabudu.
You must become a worshiper.
Ni sharti ufanyike mtu mwenye kuabudu.
A worshiper will always make sense.
Mtu yule wa kuabudu atafanyika kuonekana imara,
Even when you are not very much pleasing.
hata ikiwa ni wakati ambapo haufurahishi.
Some other time, some people may not choose you.
Wakati mwingine watu wengine huenda wasikuchague wewe,
But if you are a worshiper,
lakini ukifanyika mtu mwenye kuabudu,
you have got that magnet
uko na ile ya kuvuta,
that will draw even the haters.
ile ambayo itavuta wenye chuki,
And they will come and live in peace with you.
nao watakuja na waishi kwa amani nawe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No wonder the Bible says,
Ndiposa Biblia inasema
if the ways of a man pleases the Lord,
ikiwa njia za mwanadamu zampendeza Bwana Mwenyezi Mungu,
he will cause even the enemy to live at peace with him.
atasababisha hata maadui wake wakaishi kwa amani naye.
Now, how can you please the Lord?
Ni jinsi gani unavyoweza kumfurahisha Bwana Mwenyezi Mungu?
You must be a true worshiper.
Ni sharti uwe mtu wa kuabudu katika kweli.
Hallelujah. And therefore, for you to have dominion
Haleluya! Ili ukawe na ule utawala,
in his spirit and in truth,
ili ukawe na utawala katika roho na katika kweli,
you must be a true worshiper.
ukawe mtu wenye kuabudu katika kweli.
Worship is not just worship.
Kuabudu si kuabudu tu,
It is not just because we are singing.
sio tu kana kwamba tunaimba,
It is not just because we lift our hands and continue speaking.
si kwa sababu tunainua mikono zetu juu na kuendelea kusema.
It must come from your spirit.
Ni sharti ikatoke katika roho yako,
And it must be a true one.
ni sharti iwe ya kweli,
Not because you wanted so and so to see you.
sio kwa sababu ulitaka mtu fulani akapate kukuona,
Not because you wanted to please so and so.
sio kwamba ulitaka kufurahisha mtu fulani,
Just a true worship.
lakini wewe unaabudu katika kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In John chapter number 4,
Katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 4,
the Bible is narrating a story
Biblia inatueleza hadithi.
about Jesus,
Inatueleza hadithi kumuhusu Yesu Kristo, Lazaro
Lazarus, and his siblings.
na watoto wao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says,
Nayo Biblia inasema,
and it happened that Lazarus that Jesus loved,
na ilifanyika ya kwamba Lazaro ambaye Yesu Kristo alikuwa amempenda,
the Lazarus of Bethania,
Lazaro yule wa Bethania
the one that Jesus loved,
ambaye Yesu Kristo alikuwa amempenda,
who happened to be a brother to Mary and Martha.
ambaye alikuwa ni ndugu yake Maria na Martha.
And this is the Mary that poured oil on Jesus' feet,
Na huyu ni yule Maria ambaye alimimina mafuta kwa miguu ya Yesu Kristo.
that he was sick.
Alikuwa ni mgonjwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now that is John 11.
Huo ni kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 11.
That he was sick.
Alikuwa ni mgonjwa,
And they send the message to Jesus
na wakatuma ujumbe kwa Yesu Kristo
that the one you love is sick.
Ya kwamba yule unayempenda ni mgonjwa.
And Jesus stayed.
Na Yesu Kristo alikawia.
You see, it is not explained much about Lazarus,
Unaona ya kwamba haijaelezwa zaidi kuhusu yule Lazaro,
but has been explained much about Mary.
lakini imeelezwa zaidi kuhusiana na yule Maria.
You see, it can be spoken two words, but they are in very details.
Unaona, yanaweza kusemwa maneno mawili, lakini yanaeleza kwa kina.
It is speaking deeply concerning you.
Inaeleza kwa kina zaidi kuhusiana wewe.
This is the Mary that anointed the feet of Jesus.
Yule Maria aliyepaka miguu ya Yesu Kristo mafuta.
You see, this is something very deep.
Unaona, hii ni kitu ambacho kina undani zaidi.
Yes, we know there is Martha
Unaona, kuna yule Martha,
and there is Lazarus,
kuna yule Lazaro, lakini kuna yule Maria.
but this Mary, there is something about this Mary,
Kuna kitu kuhusu huyu Maria,
because there could be other Marys,
lakini kwa sababu kuna pia Maria wengine,
but this is the Mary
lakini huyu ni yule Maria
that anointed the feet of Jesus.
aliyepaka miguu ya Yesu Kristo.
Go and study John 11.
Nataka uende ukasome kwa kina kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11.
You will find those details there.
Utapata yale maelezo pale.
That this is the Mary
Lakini huyu ni Maria
that anointed the feet of Jesus.
ambaye alipaka mafuta ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I spoke that because I wanted us to see
Nilizungumza hivyo kwa sababu nilitaka sote tuweze kuona
that Mary voluntarily worshipped,
ya kwamba yule Maria alijitolea kuabudu,
not because of any other thing,
sio kwa sababu ya kitu kingine chochote,
but at self-will.
lakini kwa kujitolea kibinafsi.
She worshipped from within.
Alijitolea kutoka ndani ya roho yake.
Now let us go back to John 11, to John 4.
Nao acha sasa tuweze kurudia kile kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 4.
Jesus is speaking to a Samaritan woman.
Yesu Kristo anazungumza na mwanamke Msamaria, na Biblia inasema
And the Bible says that because he was tired,
na Yesu Kristo alikuwa amechoka
when he was going, he was on his journey.
na alikuwa katika safari yake,
He got tired.
alichoka sana,
And he came somewhere
na akafika pahali katika nchi ya Samaria
in Samaria, in a city called Sychar.
na katika mji uitwao Saika.
He came there
Alikuja pale
and found a place to rest.
na akapata pahali pa kupumzika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And as he was resting there,
Na alipokuwa akipumzika mahali pale,
the Bible says it was by the well,
na Biblia inasema ilikuwa ni karibu na kisima,
the well of Jacob,
na ilikuwa ni visima vya Yakobo,
that he had given to his son Joseph.
na visima hivi alikuwa amempa mwanawe Yusufu,
And therefore he had all the rights to stay there and relax.
na alikuwa na kila haki ya kukaa pahala pale na kupumzika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because we know Jacob is Israel.
Na tunajua ya kwamba Yakobo ndiye Israeli
And Jesus is of the tree of Israel.
na Yesu Kristo ako katika Israeli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says he was resting there.
Na Biblia inasema alikuwa anapumzika pahali pale, na alikuwa peke yake.
And he was alone. And all of a sudden,
Na kutoka ghafla binivu,
a A certain woman came
Na mwanamke mmoja akaja
and she saw him resting there,
na akamwona Yesu Kristo anapumzika pahala pale,
but did not speak to him.
lakini hakunena na Yesu Kristo.
This woman did not speak to him.
Huyu mwanamke hakuzungumza na Yesu Kristo.
She was in her business.
Alikuwa katika biashara zake,
Her business to come and fetch water.
katika biashara ya kuja na kuchota maji.
But Jesus interfered with her business.
Lakini Yesu Kristo akaingilia biashara zake, akazungumza kwa huyu mwanamke na akamwambia huyu mwanamke,
He spoke to the woman. And he said to the woman, "Will you give me some water to drink?"
utanipa maji ili ninywe?
I think the Bible does not say that Jesus greeted her.
Na taraji Biblia haijasema ya kwamba Yesu Kristo alimsalimia.
I don't know if your own has got those details.
Sijui kama Biblia yako ina hayo maelezo,
But my own does not tell me that.
lakini Biblia yangu hainielezi hivyo.
It must have been rude of him.
Ingekuwa ni kama ana kiburi.
How do you ask water without greeting?
Je, unaomba aje maji bila kusalimia, kushabahi mtu?
Because there is something he is driving to.
Ni kwa sababu ana kitu ambacho anaelekea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If he greeted her first,
Kama angemsalimia kwanza,
he would have been trying to make friends with her.
angekuwa anajaribu kufanya urafiki na huyu mwanamke,
And now this one will cause the woman
na hii ingesababisha huyu mwanamke
to see him in a different way
amuone kwa njia tofauti
and respond to him in a calm way.
na aweze kumjibu kwa njia iliyo ya utulivu.
But he said to her,
Lakini alisema kwake
"Hey, will you give me some water to drink?"
ya kwamba utanipa maji ya kunywa.
The woman must have been irritated
Huyu mwanamke alighadhabishwa,
and responded to him in a unfriendly manner.
naye akamjibu Yesu Kristo kwa njia isiyokuwa ya kiupole.
How dare you ask me for water?
Je, imefanyikaje ukaniomba maji?
How do you ask me for water?
Je, unaniomba aje maji?
And you see, you are a Jew and I am a Samaritan woman.
Unaona ya kwamba wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
A very unfriendly response.
Hiyo ilikuwa ni jibu ambalo halikuwa la kiurafiki.
And then Jesus says to her,
Naye Yesu Kristo anamwambia,
if only you knew the gift of God
ukiwa ungejua kile kipaji cha Mwenyezi Mungu
and the one that is asking you for the water,
na yule anayekuomba maji,
you will ask him of living water,
ungemuomba maji ya uhai
which he will give you freely.
ambayo atakupa bure.
The Bible wants to drive to this,
Biblia inasema hapa
that he will give you regardless of where you come from.
atakupa haya maji ya uhai, isijalishi ni wapi unatoka.
He will give you this water.
Atakupa haya maji ya uhai
Either you are a Samaritan woman or an Hebrew woman.
licha ya kwamba wewe ni mtu wa Samaria ama wewe ni Muibrania.
And then the talking intensified.
Nayo mazungumzo yakashika kasi na kunoga, na wakaendelea katika mazungumzo.
And they continued. Oh, this time they are only two.
Wakati huu wako tu wawili.
The Bible says that the disciples had gone to the city to look for bread.
Biblia inasema nao wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wameenda kwenye miji kununua mikate, na wakamwacha Yesu Kristo pale peke yake.
And they left him alone. It is very bad for all of you to go and leave the master alone.
Ni vibaya sana nyinyi nyote kuondoka na kuacha mtumishi peke yake.
But it is good for the Samaritan woman because she has gotten the opportunity.
Lakini ni vyema kwa huyu mwanamke Msamaria kwa sababu amepata nafasi.
So when you leave me alone,
Ikiwa mtaniwacha mimi peke yangu
and find me talking to someone very strange,
na unipate ninazungumza na mtu asiyejulikana, mtu mgeni,
no, do not become judgmental.
usiwe mtu mwenye kuhukumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says,
Na Biblia inasema, na huyu mwanamke
and this woman changed the conversation.
akabadilisha mawazo
And she says to Jesus,
na anasema kwa Yesu Kristo,
this is verses 20,
huu ni mstari wa 20.
because this is where I wanted us to read.
Na kwa sababu hapa ndipo pahali ambapo nilitaka sote tuweze kusoma,
Let me read verses 19 first,
wacha nisome mstari wa 19 kwanza,
and then I will read verses 20 and down.
na kisha baadaye nitasoma mstari wa 20 na 21 na kushuka chini.
As they were talking, this woman says to Jesus, "Sir, I perceive that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, but you say that in Jerusalem is the place where people ought to worship." Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when neither on this mountain nor in Jerusalem will you worship the Father. You worship what you do not know. We worship what we know. For salvation is from the Jews. But the hour is coming and now is." Sorry, let me read again verses 23. But the hour is coming and is now here, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such people to worship him. God is spirit. Those who worship him must worship in spirit and in truth.
Mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasayo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki ya kuwa saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You see, as they are talking,
Unaona jinsi wanavyoendelea kuzungumza,
they come to the point of worship.
wanafika katika ile hoja ya kuabudu.
And this woman thought that she is a worshiper.
Na huyu mwanamke alidhania kana kwamba yeye ni mtu wa kuabudu,
And there is something that has been bothering her about worship.
na kuna kitu ambacho ametaka kueleza kuhusu kuabudu,
And now she has gotten the right person to inquire from.
na amepata mtu wa haki ambaye anayestahili kuulizwa.
Let me tell you, church,
Wacha niwaambie kanisa,
there is something that is bothering people about worship.
kuna kitu ambacho watu wanahusika nacho kinachohusiana na kuabudu.
The heart of a man is meant to worship.
Moyo wa mwanadamu umepaswa kuabudu.
Right from the beginning,
Kutokea mwanzo
there is a vacuum for worship in the heart of a man,
kuna nafasi ya kuabudu katika roho ya mwanadamu
which cannot be filled by anything else.
ambacho hakiwezi kujazwa na kitu kingine chochote.
No matter what you do,
Haijalishi ni nini unafanya,
There is a place in a man's heart
kuna nafasi katika moyo wa mwanadamu
that can only be sanctified, filled with worship.
ambayo inaweza kujazwa na kuabudu.
There is something you shall never do,
Kuna kitu ambayo hauwezi kufanya,
like filling the place of worship with any other thing.
kama kwa mfano kujaza nafasi ya kuabudu.
This is the reason as to why men will go to the extent of worshiping the devil,
Hii ndiyo sababu hii inawafanya wanadamu kufikia hatua ya kuabudu shetani.
trying to fill in that gap.
Wanajaribu kulijaza lile pengo ama nafasi katika mioyo yao.
Men are worshiping other men.
Watu wanaabudu wa binadamu wenzao,
Men are worshiping idols,
watu wanaabudu miungu,
things that cannot help them.
vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia.
And you are wondering, what is this?
Unashangazwa ni nini hiki?
But the fact is that there is a place in the heart of a man
Na sababu ni kuwa katika roho ya mwanadamu kuna nafasi
that which can only be satisfied with worship.
ambayo inaweza kuridhishwa na kuabudu.
Now, many don't know.
Wanadamu hawajui,
They are just like this Samaritan woman.
wako tu kama huyu mwanamke Msamaria.
There is something about worship that she does not know.
Kuna kitu kuhusu kuabudu ambacho hajui,
And now she says to Jesus
na kwa hivyo anasema kwa Yesu Kristo
that our fathers said that we should worship on this mountain.
ya kwamba mababa zetu walisema tuabudu katika mlima huu,
And you Jews say that we should worship in Jerusalem.
nanyi Wayahudi mnasema ya kwamba tukaabudu katika Yerusalemu.
Now this is a proverb I do not understand.
Na kwa hivyo huu ni msemo ambao mimi siuelewi.
And this woman is bringing it to Jesus.
Na huyu mwanamke Msamaria anamletea Yesu Kristo.
What do you say about this?
Unasema nini kuhusu haya?
Which is the right place to go and worship?
Je, ni mahali wapi kuliko sahihi kuenda na kuabudu?
And do you know something?
Na unajua kitu,
In a certain place, there is a certain way of worship.
kila pahali kuna kila njia ya kuabudu.
The way they worship towards this mountain,
Jinsi wanavyoabudu Mungu katika mlima huu
it is not the way they will worship towards this other mountain.
sio jinsi watakavyomwabudu Bwana Mwenyezi Mungu katika mlima huu mwingine.
You see, it is not necessarily they are worshiping God,
Unaona, sio kwamba ni sharti wanaabudu Bwana Mwenyezi Mungu, lakini wanaabudu.
but they are worshiping. Some guys worship cars.
Kuna watu wengine wanaabudu magari,
Some other people worship women.
watu wengine wanaabudu wanawake,
Some others worship men of God.
watu wengine wanaabudu watumishi wa Mwenyezi Mungu.
But I want you to mark this.
Lakini nataka uchukue hii
Towards this mountain,
ya kwamba kupitia kwa mlima huu
there is a certain way of worship.
kuna njia fulani ya kuabudu, na katika Yerusalemu
And in Jerusalem, there is a certain way of worship.
kuna njia fulani ya kuabudu.
Now this woman is asking Jesus,
Na huyu mwanamke anamuuliza Yesu Kristo, njia hii ni gani?
which is which? Is it on this mountain?
Je, ni katika mlima huu
Or is it towards Jerusalem?
ama ni huku Yerusalemu?
Let me surprise you.
Wacha nikushangaze, katika mlima huo
On that mountain, it is a mountain that Moses had chosen.
ni mlima ambao Musa alikuwa amechagua.
There are two mountains that Moses had chosen.
Kuna milima miwili ambao Musa alikuwa amechagua,
And he had instructed Israel.
na alikuwa ameiamuru Israeli.
I spoke about that one some other day.
Hiyo nitazungumzia siku nyingine.
I spoke about it some other day and I may speak about it again.
Nilizungumzia wakati mwingine na tena huenda nikazungumzia tena.
But today I am speaking on a different dimension.
Lakini siku ya leo ninazungumzia kwa viwango vingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But this woman, together with their tribe,
Lakini mwanamke huyu pamoja na kabila lake
they were right worshiping towards that mountain.
walikuwa sahihi ama walikuwa katika haki kuabudu katika mlima huo.
But the only difference is the way of worship.
Lakini tofauti ilikuwa ni jinsi walivyokuwa wakiabudu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There was no problem
Lakini hakukuwa na shida
worshiping facing that mountain.
Wakiabudu wakiutazamia mlima ule.
The problem was,
Shida ilikuwa
who is he that they are worshiping towards the mountain?
ni nani huyu wanayemwabudu wakiutazamia mlima huu,
And how are they worshiping him?
na jinsi wanavyomwabudu wakiwa katika mlima huu.
And who is he that they worship in Jerusalem?
Na je, ni nani huyu wanayemwabudu katika Yerusalemu?
And how do they worship him?
Na je, ni jinsi gani wanavyomwabudu?
This is the only difference.
Hii ndiyo tofauti,
Now the difference that I am not getting
na tofauti ambayo sipati
with the worshippers of today
na waabudu wa siku hizi
is where
ni jinsi, ni wapi,
is the difference coming in?
ni wapi tofauti inatokea?
Where is the fight coming in?
Je, ni vita vinatokea wapi?
Is it the place of worship or the way of worship?
Je, ni pahali pa kuabudu ama jinsi ya kuabudu?
How does it come to some point that you don't think I am worshiping rightly?
Je, inafikia wapi kana kwamba unadhania siabudu kwa njia inayostahili?
How does it come that to some point I want to isolate you
Je, inafikia wapi? Inafikia kiwango nataka kukutenga
and you are still worshiping?
na bado unaabudu.
How are we fighting?
Je, ni kwa nini na mbona tunapigana?
Why is the church fighting the church?
Je, ni kwa nini kanisa linapigana na kanisa?
Is it the way of worship or the place of worship?
Je, ni mahali pa kuworship, pa kuabudu ama ni jinsi ya kuabudu?
This is something that this woman has never understood.
Hili ndilo jambo ambalo mwanamke huyu hajapata kuelewa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a certain group of worshippers
Kuna kikundi fulani cha watu wa kuabudu
who will look at you and they think that you don't worship God.
ambao wanakuwatizama na wanadhania ya kwamba hauabudu Mwenyezi Mungu,
And their conclusion is that you are not good
na wanafanya hitimisho ya kwamba wewe si mtu mwema,
because you don't attain to their standard of worship.
ni kwa sababu haujitambulishi kwa viwango vyao vya kuabudu.
But this woman
Lakini mwanamke huyu
today will go home with the right knowledge
ataenda nyumbani siku ya leo na hekima na maarifa tofauti kuhusu kuabudu.
about the worship. It is not about the standard.
Haijia kuhusiana na viwango,
It is not about the way.
si jinsi ya kuabudu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus is saying to her,
Na Yesu Kristo anamwambia,
woman, believe you me,
mwanamke, nisikilize na uniamini
that it is not on this mountain,
ya kwamba sio katika mlima huu
all is it on Jerusalem
wala si katika Yerusalemu
that you will continue worshiping the Father.
ambapo utaendelea kuabudu Bwana Mwenyezi Mungu.
The people that did not come to the well,
Watu wale ambao hawakuja katika kisima
they will continue worshiping on this mountain.
wataendelea kuabudu katika mlima huu,
And others will continue worshiping in Jerusalem.
nao wengine wataendelea kuabudu katika Yerusalemu.
But woman, listen to me.
Lakini mwanamke, nisikilize,
It is not on the mountain.
sio katika milima,
It is not on Jerusalem either.
sio katika Yerusalemu,
It is not about their standard.
sio Katika viwango,
It is not about their doctrine.
sio kuhusiana na itikadi.
You see the people that are worshiping towards this mountain.
Unaona watu wanaoabudu katika milima
They are worshiping according to their tradition.
wanaabudu kulingana na itikadi zao za mababu zao.
They are worshiping according to instructions of men.
Wanaabudu kulingana na maagizo ya wanadamu.
Because this is what Moses commanded.
Ni kwa sababu haya ndiyo Musa aliwaamrisha.
They worship according to the command of a man.
Wanaabudu kulingana na maamri ya binadamu,
According to their doctrine.
kulingana na itikadi zao, kulingana na jinsi mababu zao walivyofanya.
According to their tradition. And because you don't worship according to that tradition,
Na kwa sababu hauabudu kulingana na itikadi za mababu, nawe umepata kuondolewa.
then you are disqualified. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They say we worship towards this mountain
Alisema tunaabudu tukitazamia milima hizi,
because there is one mountain of a curse
lakini kwa sababu kuna mlima mmoja wa laana
and there is another mountain of blessings.
na kuna mlima mwingine mmoja wa baraka.
When we want to curse Anthony,
Tukitaka kulaani ndugu Anthony,
we worship towards this mountain.
tunaabudu tukiutazamia mlima huu,
And when we want to bless Anthony,
na tukitaka kumbariki Anthony, tunaabudu tukiutazamia mlima huu
we worship towards this mountain according to their traditions,
kulingana na itikadi za mababu zetu,
what they have inherited.
cha kile ambacho tumerithishwa.
Brethren, let me tell you something.
Mpendo, wacha nikwambie kitu.
An inherited worship is very dangerous
Ule kuabudu kwa kurithishwa ni hatari muno.
because you will remain in the same position.
Ni kwa sababu utabakia katika nafasi ile ile.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They worship according to their tradition.
Waliabudu kulingana na itikadi za mababu zao.
Now, the people that worship towards Jerusalem,
Na watu ambao waliabudu Yerusalemu
they worship according to their standard.
waliabudu kulingana na viwango vyao.
They close doors for every other person.
Walifunga milango kwa mtu yeyote yule.
They tell you, you are not a worshiper.
Wanakueleza kwamba wewe si mtu wa kuabudu,
Simply because you do not worship towards Jerusalem.
ni kwa sababu wewe hauabudu ukitazamia Yerusalemu.
They close doors for you.
Wanakufungia malango,
You don't rise to their standard.
hauinuki kulingana na viwango vyao, haufikii viwango vyao.
You don't attain to their level. You are useless.
Wewe ni mtu usiyekuwa maana.
God cannot accept your worship
Bwana Mwenyezi Mungu hatakubali ibada yako, ni kwa sababu una viwango vya chini.
because you are of a lower standard. Men who worship towards Jerusalem,
Watu wanaoabudu kuitazamia Yerusalemu
they worship according to their standards.
wanaabudu kulingana na viwango vyao, wanakuwekea vizuizi,
They put limitations for men. They say that you will never rise to this point.
wanasema hautainuka kwa viwango hivi.
They have collar, yes.
Wana kola ya uchungaji, ndiyo
They put in the priestly gown.
wanavaa mavazi ya kuhani,
But they worship towards Jerusalem.
lakini wanaabudu wakitazamia Yerusalemu.
They put limitations for worshipers.
Wanakuwekea vikwazo kwa wale wa kuabudu,
They forbid you rising above their level.
wanakuzuia kuinuka kuliko viwango vyao, wanataka kukufinyilia,
They want to oppress you because you don't rise to their standard.
ni kwa sababu haujainuka kiwango chao.
They know how to measure spirituality.
Wanajua jinsi ya kupima kiwango.
And when they come here, they measure our salvation.
Wakija hapa wanapima wokovu wetu,
They measure our spirituality.
wanapima wokovu wetu.
When they come here,
Wanapokuja mahali hapa
they look you with sharp eyes.
wanakutizamia na macho,
And they say, Captain does not qualify.
wanasema yule ndugu captain hajahitimu. Siku moja nikakutana na
I heard, no, I did not meet him. I heard
siku moja nikamsikia nabii mmoja akisema katika mitandao ya kijamii, Akimweleza mtu,
in social media telling someone I block your way to going to heaven.
ninafunga njia zako za kuingia mbinguni.
Really?
Je, kweli?
Like serious?
Unamaanisha?
Siwache niongee nitoke. Nobody can block the way for anybody.
Hakuna mtu yeyote anayezuilia mtu yeyote.
You either go and make your own heaven
Ni labda uende utengeze mbingu yako
so that you can qualify so and so and then disqualify so and so.
ndiposa uweze kuhitimisha fulani na fulani, na
That one I will call it arrant nonsense.
hiyo ninaita ni upumbavu.
Upuzi.
Upumbavu, foolishness,
With capital letters.
na herufi kubwa.
Men who worship in Jerusalem,
Wale watu wanaoabudu katika Yerusalemu
they measure your spirituality.
wanapima kiwango chako cha kiroho.
They say Dan is a sinner.
Wanasema ya kwamba ndugu Dani ni mtenda dhambi,
Joshua will not go to heaven.
Yoshua hataingia kule mbinguni.
They measure spirituality.
Wanapima kiwango cha kiroho.
They say Sylvia did not pray in the morning.
Wanasema dada Sylvia hakuomba asubuhi.
When you shake their hands,
Unapomsalimia,
instead of saying hello,
badala ya kusema halo,
you shake their hands.
unawasalimi mikono
Makatala balaba.
wakinena kwenye ndimi.
Upuzi.
Nonsense.
Because they worship in Jerusalem.
Ni kwa sababu wanaabudu katika Yerusalemu.
Yes. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The people that worship in Jerusalem, please excuse me.
Wale watu ambao wanaabudu katika Yerusalemu, mniwie radhi.
Because our choir does not put in uniform.
Na kwa sababu kikundi chetu cha kusifu na kuabudu hakina sare,
And you come here and you look at them
na unakuja hapa unawatizama
with contempt.
na madharau, unawatizama na madharau.
This is their worship team.
Hii ndicho kikundi cha kuabudu na kusifu.
Please, men of Jerusalem, excuse us.
Tafadhali wale watu wa kuabudu Yerusalemu, tuwie radhi.
And Jesus tells the woman,
Na Yesu Kristo anamwambia huyu mwanamke,
it isn't what you are thinking.
si jinsi unavyofikiri,
It is not on this mountain.
sio katika milima hii,
Neither is it on Jerusalem.
sio katika Yerusalemu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But it is in spirit and in truth.
Lakini ni katika ukweli na katika roho.
May other people may not be worshiping rightly.
Kuna watu labda hawaabudu jinsi inavyostahili.
It isn't your concern when it comes to worship.
Sio wewe kujali.
When it comes to worship, just worship.
Ikija wakati wa kuabudu, wewe abudu.
The little that you can do, it is to teach them how to worship and not to look at them with contempt.
Unachostahili kufanya ni kuwashauri na kuwafunza jinsi ya kuabudu, sio kuwatizama kwa dharau na dhihaka.
It is not just to tell them that you people are not doing it right. I don't see you going anywhere. No.
Sio kuwaeleza kwamba nyinyi watu siwaoni mkienda vyema, hamwendi popote.
No.
Sivyo.
It is worshiping in truth.
Ni kuabudu katika ukweli,
Something that comes from your spirit.
kitu ambacho kinatokea katika roho yako,
And that which does not need anybody to qualify you.
ambacho hakihitaji mtu yeyote kukuhitimilisha.
You don't need to put in a good suit.
Hauhitaji kuwa na nguo ya suti nzuri,
You don't need to be in a good tie.
hauhitaji kufunga tai mzuri,
But a worship that comes from within your heart.
lakini kuabudu kunakotokea ndani ya moyo wako.
Not getting concerned with who is near.
Sio Kwamba kuhusishwa nani aliye karibu.
You want to please the person that is close to you.
Unataka kufurahisha aliye karibu na wewe,
Or you want to prove some point to someone else who is near you.
na ama unataka kuonyesha kitu kwa mtu ambaye aliye karibu na wewe.
No, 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 no.
Sivyo.
It should be from your sincere heart.
Iwe ni kutoka katika moyo wako,
And you are doing it to God and not to man.
na unamfanyia Bwana Mwenyezi Mungu na wala si mwanadamu.
Jesus is telling this woman,
Yesu Kristo anamwambia mwanamke huyo
the hour is coming and it is now
ya kwamba masaa yanakuja na masaa yako hapa sasa hivi, ambao waabudu halisi, ambao wanamwabudu Baba Mwenyezi Mungu
that the true worshippers who worship the Father should worship him in spirit and in truth.
watamwabudu katika kweli na katika roho.
You do not dominate in worship because you wanted to prove some point.
Hautawali katika hali ya kuabudu ni kwa sababu ulitaka kuonyesha kitu.
You dominate because you worship in truth and in spirit.
Unatawala kwa sababu unaabudu katika kiroho na katika kweli.
When nobody is hearing you, you worship.
Wakati ambapo mtu hakuoni wewe unaabudu.
When everybody is present, you worship.
Wakati kila mtu yupo wewe bado unaabudu.
Nobody is your target.
Mtu yeyote asiyo shabaha yako.
You don't want to prove to so and so.
Hauna haja ama hauna point yoyote ya kuonyesha mtu.
Nowadays I speak in tongues. And nowadays I also speak in tongues.
Siku hizi hata ninanena kwa lugha na ndimi.
No.
Sivyo?
You just worship.
Unaabudu tu.
You just worship.
Unaabudu tu.
You don't need to prove any point to nobody.
Hauhitaji kutimilishia hoja yoyote kwa mtu yeyote.
Maybe they rejected you.
Labda walikukataa, hiyo ni juu yao.
It is about them. When it comes to worship,
Ikija wakati wa kuabudu,
you don't even see them.
hauhitaji hata kuwaona.
You see God.
Unahitaji kumwona Bwana Mwenyezi Mungu.
They do not need to qualify you now.
Hawahitaji wakakuhitimishe.
No, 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 no.
Sivyo?
Let them continue their business of rejecting you.
Wacha hao waendelee na biashara ya kukukataa wewe.
But not for you.
Lakini mimi ninakwambia,
Worship, worship the Lord.
amwabudu Bwana Mwenyezi Mungu.
Just worship from within you.
Wewe abudu Bwana Mwenyezi Mungu kutoka ndani.
It may not sound nice to anybody,
Huenda isifanyike kuwa nzuri kwa mtu yeyote,
but to God it is making sense.
lakini kwa Bwana Mwenyezi Mungu inahitimisha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have seen people doing classifications.
Nimeona watu wakifanya vitu vya kugawanya makundi.
Because you don't drive, you don't belong to our class.
Kwa sababu hauendeshi gari, wewe si wa kiwango chetu.
Because you ride a motorbike, you belong to a certain class.
Ni kwa sababu wewe unaendesha pikipiki, wewe una kiwango cha chini.
Because you walk on foot, you belong to another class.
Ni kwa sababu wewe unatembea kwa miguu, wewe ni wa kiwango cha chini.
You don't sit on the same table with me.
Haukai meza moja pamoja nami.
Wacha.
Leave alone it.
Inakuanga ni upuzi.
That is nonsense.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
there are things that does not make sense to God.
kuna vitu ambavyo haileti maana kwa Bwana Mwenyezi Mungu.
God doesn't see it.
Bwana Mwenyezi Mungu havitazami wala kuviona.
It is only you that sees the car.
Wewe tu ndiye unayeona gari.
He sees your heart. God sees your heart.
Bwana Mwenyezi Mungu anaona roho yako.
Let so and so continue worshiping the car.
Wacha fulani fulani aendelee kuabudu gari.
God doesn't see any car anywhere.
Bwana Mwenyezi Mungu hatazami wala kuona gari pahali popote.
He sees the heart of a man.
Anaona moyo wa mwanadamu.
He sees the worship.
Anaona moyo wa kuabudu kwa mwanadamu.
Where is this worship coming from?
Anaangalia, je, Hii kuabudu inatokea wapi?
And Jesus is telling this woman,
Na Yesu Kristo anamwambia huyu mwanamke, sio katika Yerusalemu,
it is not in Jerusalem where the rich people gather,
pahali ambapo matajiri hukutana,
where the people with the names gather.
Pahali ambapo watu wana majina makubwa wanaingia,
There is somehow the people do classifications
ni pahali ambapo watu wanagawanya makundi makundi,
that this one belongs to this class.
ya kwamba huyu ni wa kundi fulani.
Hawa ni watu Nissan Note wakaange hapo. Hawa wengine ni wa V8 na double cabin. Where they put classifications
Wanaweka kugawanya kwa makundi
and they set somewhere for you to sit.
na wanatenga pahali kwa ajili ya mtu kukaa.
You don't draw closer to them.
Hauhitaji kuwasongea karibu.
This one is a house help.
Huyu ni mtumishi wa nyumbani,
She does not belong to our class.
yeye hastahili kwa kiwango chetu.
It is only men who see these things.
Ni binadamu tu wanaoona hivi, lakini Bwana Mwenyezi Mungu anatizama nafsi na roho,
God sees the heart. God sees the heart. God sees the heart. He sees your heart.
anatizama moyo wako.
And this is why Jesus did not forget one thing here.
Na ndiposa Yesu Kristo hakusahau jambo moja hapa.
He says to this woman,
Anasema kwa huyu mwanadamu ya kwamba Bwana Mwenyezi Mungu ni roho.
God is spirit. God is spirit.
Bwana Mwenyezi Mungu ni roho.
He does not drive in cars.
Yeye haendeshi magari.
He does not live in mansionettes.
Yeye haishi katika majumba ya kifahari.
He does not live there.
Yeye haishi hapo.
He does not fly on air.
Yeye hatembelei kwa ndege, sivyo?
No, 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 no. You do not intimidate him with anything.
Yeye hastushwi na kitu chochote.
God is spirit.
Ni Bwana Mwenyezi Mungu ni roho.
God is spirit.
Bwana Mwenyezi Mungu ni roho.
He is not limited with money.
Yeye hazuiliwi na pesa.
He is never limited with money.
Yeye hazuiliwi na pesa.
He does not answer to nobody's name.
Yeye hajibu maombi ya mtu kulingana na jina lake.
He does not belong to so and so family.
Yeye si wa familia fulani fulani.
Someone thought that they will be tall, walking tall.
Mtu alifikiria kwamba watakuwa wakitembea na kifua.
We are a royal family.
Sisi ni familia ya...
Continue becoming royal family.
Wewe endelea kuwa familia.
But one thing that I want to tell you, God is a spirit.
Lakini kitu moja nataka nikuambie, Bwana Mwenyezi Mungu ni roho, na yeyote anayemwabudu
And them that worship him may not worship him in the royal way,
hahitaji kumwabudu katika njia ya kifahari,
but in spirit and in truth.
lakini katika kiroho na katika kweli.
Does not matter their age.
Haijalishi wahali walipo,
No.
sivyo?
It matters the spirit and the truth.
Ni katika ukweli na kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore, people of Samaritan,
Na kwa hivyo watu wa Samaria,
do not tell us about your mountain.
msitueleze kuhusiana na mlima.
We know that you have got a doctrine and a tradition.
Tunajua ya kwamba mna itikadi za mababu na mababa wenu.
We may not buy that.
Hatuwezi kuingia katika hizo itikadi,
But in spirit and in truth,
lakini katika roho na katika kweli.
people of Jerusalem,
Watu wa Yerusalemu,
please, we may not buy what you have.
la huenda tusiingie katika mikataba na nyinyi,
But let us meet in the spirit and in the truth.
lakini wacha tukaingie katika kiwango cha kiroho na kiwango cha ukweli,
And see who has got the dominion.
na tuone ni nani anautawala.
If the ways of a man please the Lord,
Ikiwa njia za mwanadamu zamfurahisha Bwana Mwenyezi Mungu,
he causes even the enemy to live with peace in him.
anasababisha hata adui yake akaishi vyema naye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is the standard that we are going to meet in.
Kuna viwango ambavyo tuenda tukakutana ndani navyo,
They are called in spirit and in truth.
vinaitwa viwango vya kweli Na vya kiroho.
Does not matter where you come from.
Haijalishi unatoka wapi.
Does not matter what name you bear.
Haijalishi ni jina gani unalolibeba.
We do not care who you are.
Haijalishi, hatujali wewe ni nani.
But can you worship in spirit and in truth?
Lakini je, unaweza kuabudu katika roho na katika kweli?
When you don't want to prove any point to me?
Ikiwa hauna hoja yoyote ya kunithibitishia mimi.
Hello, somebody.
Mtu halo.
If you must mean anything,
Ikiwa ni sharti umaanishe jambo lolote,
if you want to prove any point,
ikiwa unataka kuthibitisha hoja yeyote,
please can you prove it to God
je, unaweza kuithibitisha kwa Bwana Mwenyezi Mungu
that I am worshiping in truth?
ya kwamba ninaabudu katika kweli?
I did not mean to step on so and so.
Si kumaanisha kukanyaga fulani na fulani.
Even now as I preach, I'm not stepping on nobody.
Hata siku ya leo ninapohudumu simaanishi kumtupilia mwingine chini.
I am just passing this message.
Ninapitisha tu ujumbe huu.
The only best place that we can meet,
Mahali popote tunapoweza kukutana
it is in a true worship.
ni katika kuabudu kwa ukweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And Paul is asking,
Naye Paulo anauliza,
where does fight come from?
je, vita na kupigana vyatokana wapi?
From among your members.
Kutokana kwa nyinyi wenyewe.
How?
Je, ni kwa nini na ni vipi?
Is it not when you have gotten that desire?
Ni kwa sababu ya matamanio yenu mnayoyataka
And when you are enticed,
na jinsi mlivyopendelewa,
then you begin desiring in a wrong way.
na mnaanza kutamania kwa njia isiyofurahisha.
You desire to become great.
Mnatamania kufanyika kuwa wakubwa
And then you are enticed with greatness by the devil.
na mnadanganywa na adui kwa sababu ya ukuu.
And every time you meet people,
Na wakati mnapokutana na watu,
you want them to recognize that you are the senior most.
unataka wawatambue ya kwamba wewe ndiwe mkuu wa wote,
And then you begin fighting.
na mnaanza kisha kupigana.
Come on, let us become true worshippers.
Wacha sasa tukafanyike wa kuabudu wa kweli.
When we meet here,
Tunapokutana mahali hapa, tunakutana katika kuabudu Bwana Mwenyezi Mungu,
we just meet to worship the Lord. Not to begin putting grants on people.
sio kuanza kuwadhulumu na kudhalalisha watu.
Please, if I know how to worship in Kikamba, allow me.
Ikiwa ninaweza kuabudu katika lugha ya Kamba, niruhusu niweze kuabudu.
Hello?
Hello.
If she can only worship in Turkana, allow her.
Ikiwa anaweza kuabudu katika lugha ya Turkana, mwache akaabudu.
Allow her.
Mwache akaabudu.
We are not dividing ourselves.
Hatujigawanyi sisi.
But if you truly love the one that we are worshiping,
Lakini ikiwa unampenda kiukweli yule ambaye tunamwabudu,
accept me when it comes to my worship.
Nikubali ikiwa itanijia wakati wa kuabudu,
And I am worshiping in my mother tongue.
ya kwamba ninaabudu katika lugha yangu ya asilia.
But we are measuring.
Lakini tunapima,
How eloquent are you?
je, huyu mtu ana ufasaha kiwango kipi?
We listen to the vocabulary
Tunasikiliza maneno anayotamka
and we disqualify them.
na kisha baadaye tunawafutilia mbali.
English doesn't qualify nobody.
Kiingereza hakimuhitimishi mtu yeyote.
When it comes to worship,
Ikija wakati wa kuabudu,
it is in spirit and in truth.
ni katika roho na katika ukweli.
Church of Jesus,
Kanisa la Yesu Kristo,
if you want to dominate,
ikiwa unataka kuwa mtawala,
become a true worshiper.
ufanyike kuwa mtu wa kuabudu.
Become true.
Ufanyika mtu wa kuabudu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you must rise to that other level where nobody has ever risen,
Ikiwa utainuka kufikia vile viwango ambavyo mtu mwingine hajapata kuinuka,
become a true worshiper.
fanyika mtu wa kuabudu wa ukweli.
Stop desiring to prove any point.
Usiwe na matamanio ya kuthibitisha hoja yoyote.
And when you are not in competition,
Na ikiwa haupo katika mashindano,
the Lord will lift you.
Bwana Mwenyezi Mungu atakuinua juu.
Oh my God. Oh my God.
O Baba Mwenyezi Mungu,
You may not speak in good English,
utaweza huenda usizungumze Kiingereza kizuri,
but you will heal them that speak in English.
utawaponya wale wanaozungumza Kiingereza.
Someone did not understand what I mean.
Mtu hakuelewa nilichokisema.
You may not pray for 40 hours.
Huenda usiombe kwa masaa 40.
You will prophesy to them that you pray for 40 hours.
Utawanenea na kuwatabiria wanaoomba kwa masaa 40.
God is not concerned of how long you pray.
Bwana Mwenyezi Mungu hajalishwi na masaa marefu kiasi namna gani unayoomba,
He is concerned of how true you worship him.
lakini anajalishwa na jinsi unavyoabudu katika kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And therefore someone never feel intimidated
Na kwa hivyo mtu usihisi ya kwamba umefadhaishwa
by the people who come here on the stage and they say that you don't pray.
na watu ambao wanakuja hapa kwenye madhabahu na kisha wanasema hauombi.
Let them continue praying,
Wacha wao waendelee kuomba,
but become a true worshiper to God.
lakini wewe fanyika mtu wa kuabudu wa kweli.
I'm not encouraging people not to pray for long.
Si wahimizi watu kana kwamba wasiombe kwa muda mrefu,
But Jesus is telling them, pray
lakini Yesu Kristo anawaeleza kwamba ombeni,
that you do not enter into temptation.
ya kwamba msiingie katika majaribu.
Would you not pray for at least 1 hour?
Je, nyinyi hamungesalia nami mkaombe hata kwa lisali moja?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A true worship.
Huyo ndiye anayeabudu katika kweli.
Peter did not tell anybody that he has a knife
Petro hakueleza mtu yeyote kana kwamba ana kisu,
and what the knife was meant for.
na kisu kilifanyika kwa kusudi lipi,
But he was looking at Jesus,
lakini alikuwa anamtazamia Yesu
and the way this anointing is flowing,
na jinsi upako huu unapotiririka.
someday they will sell him.
Na wakati mwingine wataenda kumuuza,
But then we shall meet there.
lakini tutakutana mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He's looking at Jesus and he sees this anointing that I want to tap.
Na anamtazamia Yesu na anasema, huu upako ambao ninataka kuupata
I must protect it.
lazima niweze kuulinda.
Nobody is pushing him.
Hakuna yeyote anayemsukuma, yeye anafanyika tu mkweli.
He is just true. And he waited until that time.
Na akangojea hadi wakati ule.
Jesus knew what Peter will do.
Yesu Kristo alijua kile Petro atafanya.
He would have told, Jesus was God. He knew what Peter will do before he has done it.
Yesu Kristo alikuwa ni Bwana Mwenyezi Mungu na alijua kile Petro angefanya.
He would have stopped him even before.
Angemsimamisha hata kabla,
And I will tell you,
na angemweleza Petro,
na watu wakikuja usitoe hiyo kisu yako.
when people come, do not remove your knife.
He knew what Peter will do.
Alijua kile Petro angefanya,
And he will do it not to prove any point, but to protect the anointing that affects him this much.
na angefanya hiyo ili kuulinda ule upako ambao anautaka.
Because he truly loved Jesus.
Ni kwa sababu alikuwa anampenda Yesu Kristo kiukweli.
And then Jesus allowed him to prove to the people that he is not fake.
Na Yesu Kristo alimkubali athibitishie watu ya kwamba yeye Si batili.
And he chopped the ear.
Akakata masikio.
And then Jesus replaced it.
Na Yesu Kristo akakichukua masikio akairudisha.
When nobody is pushing you,
Hakuna mtu yote ambaye alimshurutisha.
can you think good about Jesus?
Je, unaweza kufikiria kitu kizuri kuhusu Yesu Kristo?
Can you endeavor to do it?
Je, unaweza kukifanya?
You may not have the money that we want,
Huenda usiwe na pesa ambazo tunahitaji,
but can you become a true worshiper?
lakini je, unaweza kufanyika kuwa mwabudu wa ukweli?
Let me tell you,
Wacha nikueleze.
you may not have the money that we want to build here,
Unaweza kuwa hauna pesa ambazo zinahitajika ili kujenga mahala hapa,
but with the little that you give,
lakini na kwa kile kidogo unachopeana
and you are true,
na uko mkweli,
and you are a true worshiper,
na wewe ni mwenye kuabudu kiukweli,
you will cause God to lift this altar to another level.
utasababisha Bwana Mwenyezi Mungu kuyainua haya madhabahu kiwango kingine.
You will cause God to take us to another level of glory.
Utasababisha Bwana Mwenyezi Mungu kutupeleka katika viwango vingine vya utukufu.
God is concerned with that which comes from the heart.
Bwana Mwenyezi Mungu anajalishwa na kile ambacho kinatoka kutoka ndani ya moyo.
Because God is spirit.
Ni kwa sababu Bwana Mwenyezi Mungu ni roho.
Let us rise on our feet.
Wacha sote tuweze kusimama kwa miguu yetu,
If you have to dominate in the market,
ili kwamba ukawewe mtawala katika soko.
you must be true.
Ni sharti ukuwe mkweli, ukuwe mkweli na katika kuabudu.
True worshiper. A worshiper who worships in spirit.
Muabudu ambaye anaabudu katika roho na katika kweli.
Now the difference is
Na tofauti ni hii:
the people that worship on towards the mountain,
wale watu ambao wanaabudu wakitazamia milima,
they only worship towards a certain instruction.
wanaabudu wakitazamia maagizo fulani,
And they do not worship in the Spirit of God.
na hawaabudu katika roho wa Bwana Mwenyezi Mungu.
And the people that worship on Mount or on Jerusalem,
Na wale watu wanaoabudu wakitazamia Yerusalemu,
they worship because of what they have and what they can see,
wanaabudu kulingana na kile wako nacho na kile wanachoweza kukiona,
putting the standards on men.
wakiweka viwango kwa wanadamu,
And they do not worship in the Holy Spirit of God.
na hawaabudu katika Roho Mtakatifu wa Bwana Mwenyezi Mungu.
But God is spirit.
Lakini Bwana Mwenyezi Mungu ni roho.
You must worship him in spirit and in truth.
Ni sharti umwabudu katika roho na katika kweli.
Not the worship that only comes from the lips.
Sio tu kuabudu kunaotoka katika kinywa.
You worship and you pretend that you have closed your eyes and you are looking if the people are observing you.
Unafanya kana kwamba umefumba macho, lakini unatizama ikiwa watu wengine wanakutizama.
Or you put timer.
Unaweka saa.
I will worship for 40 minutes.
Tunaabudu kwa muda wa dakika 40.
And you struggle to finish 40 minutes.
Unajishurutisha kumaliza ibada kwa muda wa dakika 40.
You worship and you are still watching your watch.
Na bado unaabudu, lakini bado unaitizamia saa yako.
Forget about the time.
Wewe sahau kuhusiana na saa.
If you go deep for 20 minutes,
Ikiwa utaingia kwenye viwango vya ndani kwa dakika 20,
God knows that you are true.
Bwana Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba wewe uko katika ukweli.
When there is nothing, God knows there is nothing.
Bwana Mwenyezi Mungu anajua ikiwa kuna upweke ama ukiwa hakuna kitu, anajua.
You are still timing yourself.
Unatizama saa yako, unajiwekea masaa,
You pray for 20, for another 5 minutes, you look at the watch.
unaomba kwa dakika 20 na kisha baadaye ukitazamia saa yako.
Go deep.
Enda ndani kabisa.
People who go deep, they forget everything.
Watu wanaoingia ndani kabisa wanasahau kila kitu.
They forget, they forget. At times you discover they push the table and they come back.
Wanasahau kila kitu.
Other times they get knocked by the pulpit and they continue.
Kwa wakati mwingine wanasukuma hata meza, hata madhabahu, ni kwa sababu wamesahau kila kitu, wameingia ndani kabisa kwenye anga ya kiroho.
They forget there is dust here. They lie down.
Wanasahau kwamba kuna vumbi hapa, wanabubujika mbele za Mwenyezi Mungu.
It is the business of God.
Hiyo ni biashara ya Bwana Mwenyezi Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you want to dominate in the market?
Je, unataka kuwa mtawala katika soko?
Endeavor to worship in spirit and truth.
Fanyika ukatamanie kuabudu katika kiroho na katika kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Father God, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
I release this word
ninaachilia neno hili
to follow your people.
likawafuate watu wako.
Everyone that has heard this word,
Yeyote yule aliyesikia neno hili,
let this word find a place in their lives.
wacha neno hili likapate nafasi ndani ya mioyo yao.
Let this word find work to do there.
Wacha neno hili likapate kazi ya kufanya mahala pale.
And let the word do the work to fulfillment.
Wacha neno hili likafanye kazi kwa kutimilisha
And turn us to true worshippers
na likatubadilishe kuelekea katika kuabudu kwa kweli,
who will worship in spirit and in truth.
kuabudu katika kiroho na katika kweli.
In the name of the Father
Katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu nimeomba.
and of the Son and of the Holy Spirit, I pray. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
God bless you.
Bwana Mwenyezi Mungu awabariki.